Mkutano wa siku mbili wa wabunge na maseneta uliofanyika Naivasha katika kaunti ya Nakuru ulifikia kilele hii leo baada ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kuhutubia kikao cha faragha kuwasihi wabunge hao kuunga mkono mapendekezo ya BBI ya kubadilisha katiba. Baada ya masaa mawili ambako vyombo vya habari vilizuiliwa nje ya mkutano, Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wakiandamana na wabunge walionekana wenye furaha baada ya kuafikiana, Seneta James Orengo akisoma taarifa kwa niaba yao.
The report seeks to ensure that no one is left behind by creating shared prosperity. Shared prosperity means that all communities in Kenya, from all corners, have a share in the resources. Correct. One of the methods that this will be achieved is by increasing the minimum amount of shareable revenue to the counties from 15% to 35%.
Kulingana na wabunge hao, maafikiano yalipatikana baada ya Rais Kenyatta na Raila Odinga kukubali mapendekezo kadhaa kutoka kwao, ikiwemo maseneta kutengewa kitita cha fedha watakazozisimamia.
Once they distinguish those roles in the manner we have suggested, it's not just being an upper house. The Senate will clearly play an oversight role insofar as legislation is concerned, the National Assembly and the Executive. You will see very clear roles that we have proposed.
Wanaoishi na ulemavu pia wakasikika na sasa watapata nafasi ya kuteuliwa katika bunge ili kuendelea kuwakilisha wanaoishi na ulemavu.
I'm happy because Right Honorable Amolo Odinga was able to listen to us as representatives of persons with disabilities, and we are able to make the propositions that we had, myself and Senator Mwaura, and we talked to him about representation, and he was very positive that everyone will be included.
Maeneo bunge yenye idadi kubwa ya wapiga kura watapata faida kubwa kwa kupata wajumbe wengi zaidi.
If Kenyans continue giving birth and the population continues increasing, it definitely means that resources continue increasing, and scrabble for the same resources also goes high. So it doesn't make sense because we are giving birth. Kenyans, we have moved from 30 million to 50 million. Revenue has shifted by over 40%, and that demand for public utilities has gone up. And for that reason, I am so keen and very clear that let any Kenyan vote or any single person vote count in this country.
The issue of inclusivity, which forms the core of the BBI, have been sufficiently addressed. And it's unfortunate that some of the people led by the deputy president decided to even boycott giving their views.
Sasa macho yote yanatazamia wajumbe na maseneta ambao kuanzia leo wamejitwika majukumu ya kuhakikisha kuwa wanapigia upato ripoti hiyo ili ipitishwe na wananchi siku ya kura ya maamuzi itakapofika miezi 6 kutoka sasa. Giverson Maina, K24 TV.